Leo hali yangu imepinda, yaani imepinda eh? Na huyu mmoja afadhali ya mmoja anaweza akastamili njaa kulikoni mkubwa ndio hawezi kustamili njaa kabisa kabisa, hastamili. Roho yake ilivyokuwa mbaya, manake ana roho mbaya huyo, sijui weka anajumulisha na kweli anajumulisha kweli. Njaa sijapata kula, mkaa sina, na hizi kuni mbichi, eh? Alaijaanguka hata sauti.
Pekupeku inaitwa. Hii inaitwa ukiwa unatembea pekupeku maana unaitwa mzee wa kunyata. Yaani ukiwa unatembea pekupeku maana yake ni mzee wa kunyata huo.
Ndio kunyata.
Salama lakini mama.
Salama mwanangu, salama.
Shikamoo. Nitoka kidogo nilikuwa nazunguka zunguka, nilikuwa na survey survey. Sema sasa da. Nime survey survey lakini bado naona tumbo bado linaita. Wadudu wenyewe wanasema opening the mouse. Yaani wadudu wa tumboni wananiambia open the mouse, open the mouse, open the mouse Kisimpo. Nikasema ngoja nirudi nyumbani mapema kwa mama niweze ku open the mouse. Sijui kama kidogo kuna kamwamko fulani, msukumo wa damu kama upo.
Msukumo wa damu upo, lakini sasa ninavyokujua wewe,
Huu upo. Ndio.
msukumo wa damu upo. Umeona hapa mkaa hakuna.
Naona? Ndio.
Kwa hiyo mimi tu kama unavyojua mzazi ashindani na watoto wake kuwabeba.
Ni kweli, ni kweli.
Hata mngekuwa 10 wote mngebeba mgongo huu mmoja.
Najua.
Nimekwenda kukuleteni maandazi. Haya, nimenunua maandazi ya mawili. Mimi mwenyewe sijaingiza kinywa.
Ndio.
Maandazi haya mawili, mwanangu, wewe ndio mkubwa.
Ndio. Ninajua.
Mmoja wewe, mmoja mdogo wako.
Ya.
Usimdhulumu mdogo wako, leo hali nyumbani hapa mbaya.
Si yani namuogopa Mungu. Sasa unajua mama, nimekulia kwenye mazingira ya dini. Namuogopa sana Mungu.
Basi mwanangu, ndo hayo, umpe nayo mdogo wako hayo hayo.
Wala hata usijali. Ndio hayo. Moja. Haina neno.
Sasa najua mkitafunayo mkinywa na maji uongo, patapita jioni tunaendesha sana sana.
Linatusogeza. Haya anatusogeza. Sasa hii sindano inavimba. Hamna neno.
Lakini usisahau mwanangu mdogo wako.
Basi wala usijali.
Haya mwanangu, haya.
Haya mama.
Mimi hapa tutajitahidi tu, mtakula jioni jamani. Kufuatana na hali hii sasa hivi, eh? Nataka kula mara tatu. Utaiweza wapi?
Ukiwa mjinga naye ananusa huyu kama vile kazaliwa na paka.
Kisimpo!
Na watu wengine hata hawezi kufa leo.
Kisimpo!
Yaani hao.
Kisimpo!
Eh.
Mimi nakuita muda wote. Kuma umekaa.
Sasa nataka nimesimama. Mimi nimekaa kweli.
Muda wote wewe umekaa huku nyuma. Eh?
Sasa nataka nikae wapi?
Nimemkuta mama huko ananiambia kwa nenda huko nyuma utamkuta mwenzako. Sawa? Amekupa maandazi. Unipe na mimi moja. Alafu tunywe maji mengi. Sasa nashangaa wewe umekaa peke yako huku.
Sasa sikia nikwambie kitu, au sio bwana? Mama akatoa vimandazi ni vidogo sana ndugu yangu. Hata kama ningesema nikupe wewe ndugu yangu chachandu, ungechokoza njaa zaidi yani. Yaani ingekuwa njaa mara njaa. Unaona njaa mara njaa, mwisho wa siku nini?
Kwa ina maana kwamba umemaliza yote.
Vile mnaelea tu mdomoni. Kwenye mate, kwa vinaelea tu. Huwezi amini ndugu yangu. Wewe kuwa mvumilivu tu. Ila maji nimebakiza hapa.
Maji na kunywa nini?
Maji si uhai.
Sasa sikiza nikwambie, tuachana yote. Naomba shati yangu nikaifue.
Sikiza nikwambie, unasikia? Mimi ni kaka yako, sio tuheshimiane. Mimi hapa sasa hivi nguo nimevaa. Nimekwambia nitafua. Sawa? Nitafua mwenyewe nguo, nitakupa nguo. Sawa, mimi nishakupigia nguo ngapi? Eh? Nishakupa nguo ngapi?
Sitaki magombano na wewe, sawa? Ninachotaka mimi kwamba umenipa nguo ngapi? Umenipa sio vitu gani? Mimi nataka nguo yangu hapa, nataka nikaifue.
Unajua?
Nifua nguo yangu.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, sio nikwambie kitu kimoja, tuheshimiane, au sio bwana? Hivi ushakupiga mabanzi na mimi? Eh?
Wewe kama unataka kunipiga, wewe nipige, lakini nipe.
Acha ujinga unajua wewe.
Na haya nini?
Hayo.
Haya nini?
Kwani hao nini unavyoona?
What?
Najua jamani tumepata vitu. Najua jamani tuko already, tuko open. Yaani naona kidogo tuko comfortable jamani. Au sio? Najua tumepata kidogo masotoyo jamani. Au sio? Sasa jamani naomba jamani nije kuwaaga jamani, tuendelee na mambo mengine. Baada ya kupata vitu vya kuongeza maisha, sasa tunakuja kumaliza. Jamani tunamaliza jamani kama ifuatavyo. Umeona jamani? Mimi naitwa jamani Kisimpo aka Kilaba, sura mpya, miguu ya zamani, nimezaliwa kwa bahati mbaya, naishi kwa makusudi. Ukipenda nyeta sura ya nyani, miguu ya ngedere. Jamani, wazungu wanakwambia till next time. Mimi Waswahili wenyewe tunakwambia kwaheri. Ila kabla sijawaaga jamani, naomba usiondoke kwenye kochi hapo. Angalia kidogo, kuna kaburudani kanakuja hapo jamani. Tutaonana wiki ijayo jamani.
Unaringa kitu gani? Wewe mwenyewe jisute, afadhali hata nyani. Sio we mwanamke, upendeze asilani, so unyoe usuke. Nilifata kitu gani? Umefanya nijute.
Mimi nakona pungua na usikurupuke, kwanza naongea na nani? Naomba nikumbushe, mimi nawe hatuenda, jipandishe jishushe, usinipande kichwani, namba yangu ifute.
Hizo dharau mwanamke ulopata, naona unasahau nyuzi zako nilikata.
Nimepanda da mkataba nimekata, tena nyang'au ndo ukome kunifata.
Unaringa unani kijuso, vijimeno kama je gaucho.
Kwani nawe una nini? Kituko usona kazi mjini upo.
Punguza kelele mama, kelele, acha kelele mama, kelele.
Punguza kelele baba, kelele, acha kelele bwana, kelele. Eti nawe unavimba perfume tu mtiani, kwanza shati ulovaa umeazima kwa nani? Wanifata kapukutanipa nini? Nilikuacha leo kimekuwasha nini?
Funga bakuli mbele yangu we mshamba, na kujua vizuri toka unavaa mabwanga, kati unanuka moshi, unataishi kwenye pochi, wanja na tishu.
Unapenda ganda la ndizi kuteleza, wakati kupambana mpaka mchuzi wa pweza. Dume zima tantara